Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa huruma zako na neema zako. Tunasema asante kwa maana umetustahilisha tena wakati kama huu kuja mbele zako. Tunakushukuru kwa rehema zako, neema zako na vibali mbalimbali katika biashara zetu, katika elimu, katika maisha yetu. Tunakushukuru wewe Bwana kwa maana mkono wako umeonekana katika kazi zetu. Tunakushukuru wewe Bwana kwa kibali hiki tena cha kuja mbele zako. Tunasema asante Bwana. Pale ambapo tulianguka kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, E Mungu wetu, tunakuomba utusamehe. Tusamehe dhambi zetu, tutakase na damu yako. Tunaomba e Bwana, damu yenye uweza ikatufunike na kutulinda dhidi ya kila aina ya hatari za adui. E Bwana, neno lako linasema yoyote anayefikiri hatendi dhambi basi anajidanganya na kweli haimo ndani yake, kwa maana wewe ni mwenye haki na mwaminifu. Basi tunapoziungama dhambi zetu kwa mioyo yetu, wewe utusamehe. Bwana, tunaomba hiyo rehema, tunaomba msamaha wako wa dhambi, tunaomba msamaha wako wa dhambi. Ukatuoshe na damu yako takatifu, ukatuoshe na damu yako ya uzima, ukatuoshe na damu yako ya ukombozi, ukatuoshe na damu yako ya upatanisho kati yetu sisi na Baba yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba huruma yako e Bwana. Tusamehe Bwana, tusamehe Mungu wetu dhambi zetu, tusamehe Bwana. Naomba uendelee kuomba, omba msamaha kwa dhambi ambazo umefanya. Omba msamaha, omba msamaha. Sema, E Bwana Yesu, nakiri kuwa nimetenda dhambi, nimetenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Naomba damu yako inifunike, inifunike, inifunike na kunitakasa dhidi ya dhambi zangu zote, dhidi ya dhambi zangu zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakiri kuwa nimetenda dhambi, nakiri kuwa wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba huruma yako, naomba huruma yako iongoze maisha yangu. Naomba neema zako ziongoze maisha yangu. Naomba e Bwana ufute jina langu katika kitabu cha wenye hukumu na uniweke katika kitabu cha nuru cha Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unitoe katika kitabu cha giza na uniweke katika kitabu cha nuru, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante e Yesu. Mshukuru Yesu, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu. Tuende mbele za Mungu sasa tukapeleke maombi yetu kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, Roho wa hekima, Roho wa shauri jema, Roho wa maarifa, Roho wa Mungu ulio upendo kati ya Baba na Mwana. Tunaomba ukatawale katika maisha yetu, tawale mioyo yetu, tawale siku zote. Kama e Bwana tulikufanya pengine ukawa utendi kazi ndani yetu, tunaomba e Bwana neema ya kuchochea hizo nguvu zako ndani yetu, kuchochea nguvu zako ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakukaribisha utawale katika maisha yetu, katika biashara zetu. Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho wa Mungu, tawala e Bwana, tawala e Bwana, tawala maisha yetu, tawala, tawala. Mwambie Roho Mtakatifu atawale maisha yako, atawale. Kama kuna eneo ambalo kuna changamoto yoyote ile, haijalishi ni la elimu, haijalishi ni la afya, haijalishi ni la ndoa, mkaribishe Roho Mtakatifu katika eneo hilo. Mkaribishe Roho Mtakatifu katika moyo wako. Mkaribishe Roho Mtakatifu, zungumza naye, Tamka, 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 kwa maana neno huumba, neno huumba. Tamka, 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 tamka kwa mamlaka, tamka kwa imani, tamka, tamka. Mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe katika hayo maeneo, katika hilo eneo, mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe, mkaribishe. Mwambie Roho Mtakatifu atawale, atawale, kwa maana akili zetu hazina uwezo. Atawale yeye, kwa maana sisi hatuwezi bila yeye. Roho Mtakatifu atawale katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, wagusa watu wako e Bwana, gusa mtu yeyote anayesikiliza sauti hii. Hari karia bada remote, katika jina la Yesu. Ni muda wa maombi, twende mbele za Mungu tukapeleke changamoto zetu kwa kumsifu na kumwabudu. Baba, wewe ndiye Mungu mweza wa yote, tunakuabudu na kukutukuza, na jina lako ni jina lenye nguvu. Hakuna jina lipitalo jina lako. Jina lako ni jina lenye mamlaka duniani, mbinguni na hata kuzimu. Jina lako ni jina lenye nguvu. Jina lako ni jina lenye uweza juu ya nguvu za giza. Ni jina lenye mamlaka. Bwana, ni jina lako pekee linalopaswa kuabudiwa. Ni jina lako pekee linalopaswa kuabudiwa. Katika jina lako e Bwana kuna nguvu. Katika jina lako kuna uzima. Katika jina lako kuna uzima. Katika jina lako kuna uzima. Ni wewe peke yako e Bwana ambaye utafungua ile mihuri saba katika kile kitabu, katika kile kitabu. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Tunajiunga jioni hii pamoja na malaika wako tukikuabudu na kukusifu, tukikuabudu na kukusifu, tukikuabudu na kukusifu. Rimotalaba dia rikata risetele bade, risetele bade. Bwana ukatawale, ukatawale watu wako, tawala e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tunakuja mbele zako tukiwa na maombi yetu, tukiwa na maombi yetu. Bwana, naomba ukasikilize maombi ya watu wako hawa, watu wako hawa, shida ambazo wanazo e Bwana, shida ambazo wanazo e Bwana ziko chini yako. Naomba e Bwana ukawajaze na imani katika kile ambacho wataenda kukiomba, katika kile ambacho wataenda kukiomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Yesu. Ari Baria Rikanda Rabada Rikotolobodia Rikasakanda Rimata Rikatalia Baria Rikandari Sakaria Horobo Shakarabada Horobo Shakatarabada. Tawala wewe Roho Mtakatifu, tawala kwa watu hao, tawala kwa watu hao. Sasa ni muda wa kupeleka maombi. Tamka, tamka shida yako ni nini. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, tamka, tamka, tamka. Haijalishi adui amepanda kitu gani katika ndoto. Pengine adui alikuotesha ndoto kila chakula katika ndoto yako. Kemea hicho kitu, kemea kwa jina la Yesu. Sema wewe ni mwenye mamlaka, umepewa mamlaka, hakuna nguvu za giza ambazo zitakuzidi. Tamka sasa, tamka sasa kwa jina la Yesu. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho iliyopandwa, kemea hiyo roho. Katika ile Mathayo 15:13 inasema kila pando ambalo halitapandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Tamka kung'olewa juu ya hilo pando, tamka kung'olewa, tamka kung'olewa, tamka kung'olewa juu ya hizo nguvu za giza katika familia. Tamka, tamka. Pengine kuna roho za ulevi, tamka, hazina mamlaka katika familia yako. Pengine mume wako ni mlevi sana. Tamka sasa, tamka sasa, ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu, ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu. Haijalishi una addiction na kitu gani, tamka. Pengine juu ya watoto wako, tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu, ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka. Kama kuna roho inakukatisha tamaa, tamka. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Usikate tamaa, tamka, tamka, tamka juu ya hicho kitu. Haijalishi ni roho gani imekushikilia, mapando yoyote yale ambayo yamekushikilia, tamka kwa jina la Yesu. Hayana nguvu tena juu yako, hayana nguvu tena, hayana nguvu tena, hayana nguvu tena. Tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu, kwa imani, kwa imani, hayana nguvu tena, hayana nguvu tena. Mkabidhi Bwana familia yako, mkabidhi Mungu familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayana nguvu tena hayo mapando, yang'oe, yang'oe. Endelea, endelea kusali, endelea kusali, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba kwa imani, endelea kuomba kwa imani. Endelea kuomba kwa imani katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa imani, usikate tamaa. Endelea kuomba, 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 usikate tamaa, endelea kuomba. Amini katika jina la Yesu. Omba, omba, usinyamaze, usikae kimya, tamka. Mungu alivyokuwa anaumba dunia alisema na iwe nuru, alitamka na iwe nuru na ikawa nuru. Umepewa hiyo mamlaka katika jina la Yesu ya kutamka na kuumba, ya kutamka na kuumba, ya kutamka na kuumba. Tamka, tamka, ng'oa hayo mapando ya adui, hizo roho za adui, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Ripo talabada, ita sasa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu katika hiyo roho, katika hilo jaribu lako, katika hilo jaribu lako, ita damu ya Yesu iliyoshinda dhambi, damu ya Yesu iliyoshinda majaribu pale nyikani, katika ile Mathayo 4, katika ile Mathayo 4, Yesu alijaribiwa, Yesu alijaribiwa, lakini alishinda, lakini alishinda. Wewe pia utashinda kwa jina la Yesu, kwa maana tumepewa mamlaka kwa damu ya Yesu na jina la Yesu la kushinda kila aina ya roho za adui, nge na nyoka, kila aina ya nguvu za giza hazina mamlaka juu yetu. Hakuna silaha itakayoinuka juu yetu. Tamka sasa, tamka, tamka, tamka kwa jina la Yesu. Tamka, usinyamaze. Tamka, usinyamaze. Tamka, usinyamaze. Hiyo roho inaondoka sasa. Hiyo roho inaondoka sasa. Hiyo roho inaondoka sasa. Hayo mapepo yanaondoka sasa. Hayo mapepo endelea kuyakemea, kemea, kemea, kemea. Kemea, kemea hizo roho, kemea hiyo mizimu, kemea hiyo mizimu, haina nguvu tena. Kemea hiyo mizimu, haina nguvu tena. Kwa jina la Yesu, tamka, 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 usikae kimya. Tamka, usikae kimya. Tamka, usikae kimya. Tamka. O ribo sakarabada, rikatalia baria, o rabasha katarabada, riketelede, riketerede, riketerede, rimosakarabada. Tamka, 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 tamka. Kama unaweza kunena lugha, kama una karama ya kunena kwa lugha, nena kwa lugha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikatalia moto sasa katika ndimi, moto wa Roho Mtakatifu. Rikatalabada, rikatarabada, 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 rimoshekerebo. Tawala sasa Roho Mtakatifu. Omba. Omba katika hiyo changamoto unayopitia, hilo tatizo unalopitia, muombe Yesu anakusikia. Biblia inasema katika ile Isaya inasema, kwa maana masikio yake si mazito wala asikusikie, kwa maana mkono wake haukupunguka asikuguse, akashindwa kuponya. Anaponya hiyo changamoto unayopitia. Endelea kumuomba, muombe, muombe, ita jina lake, kwa maana katika ile Warumi 10 inasema, 10:13 inasema, yoyote yule ambaye ataliitia jina la Bwana naye ataokoka. Katika hiyo shida utaokolewa, katika hiyo shida itaokolewa. Jina la Yesu, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu na damu ya Yesu, ita jina la Yesu na damu ya Yesu wakati huu, ita jina la Yesu na damu ya Yesu, ita jina la Yesu na damu ya Yesu. Ribo takarabada, riketelebodaria, riketeledari katarabada. Ita, ita jina la Yesu, riite jina la Yesu katika shida yako, ita damu ya Yesu katika hiyo changamoto, katika hiyo roho inayokusumbua. Pengine ni urefi umeshindwa kuuacha, pengine ni uzinzi, pengine ni roho ya chini maaba, umekuwa ukiota ndoto usiku naingiliwa. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita, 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 ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Pengine umekuwa na tamaa na kubadili wanawake, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu lililoshinda hiyo dhambi, lililoshinda hiyo dhambi, ita jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya, Usikae kimya, usikae kimya. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Kuna kitu kinabadilika katika ulimwengu wa roho. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina, ita jina lipitayo majina yote, ita jina. Kwa maana katika ile Ufunuo 12:12 inasema, kwa maana shetani alipigwa, kwa maana shetani alipigwa, alipigwa naye akashuka kwa spidi kama ya umeme. Basi ita malaika, ita malaika, ita malaika, ita malaika, malaika Mikaeli na jeshi lake aingilie kati katika hilo swala, katika hiyo changamoto. Ita huyo malaika, ita malaika, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli katika hiyo vita akupiganie kwa jina la Yesu. Uribo Sakaria ba, naomba malaika wako Yesu, malaika wako wa vita washuke kuwapigania watu hawa ambao Bwana wanaliita jina lako katika jina la Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pengine umekuwa na changamoto katika upande wa kulia wa shingo. Omba, omba, omba. Kama shingo yako imekuwa na shida, omba katika jina la Yesu. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu akakuguse hiyo sehemu ambayo imekuwa na maumivu, hiyo sehemu ambayo imekuwa na changamoto, hiyo sehemu ambayo imekuwa na changamoto, liite jina la Bwana likaguse, likaguse hilo eneo. Rikatalia baria risetelebede rikotolobodorobo saka. Ita malaika wa operation, malaika wa operation, malaika wa operation, malaika wa uponyaji wakakuhudumie sasa katika jina la Yesu. Malaika wako e Bwana wakawahudumie sasa, wakawahudumie sasa, wakawahudumie sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, tawala, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu na damu ya Yesu katika hiyo changamoto unayopitia, katika hayo maumivu, katika hayo maumivu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, usikae kimya. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Kila aina ya roho iliyoshikilia maisha yako na ing'oa kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoshikilia maisha yako na ing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haina mamlaka tena, haina mamlaka tena, haina mamlaka tena, haina mamlaka tena, haina mamlaka tena. Roho yoyote ya adui, mapando yote ya adui na yang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayana nguvu tena, hayana nguvu tena, hayana nguvu tena katika familia, katika familia. Roho yoyote, roho ya mababu, roho ya mababu, roho ya mababu haina nguvu tena katika jina la Yesu. Na ing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uriba talabada rikatalia baria orobo shakalabada orobo shakalabada orobo shakarabada. Bwana utawale, Bwana utawale, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala wewe Bwana, tawala wewe Roho, tawala wewe Roho, tawala katika maisha yao, tawala katika matendo yao. Uribo sakalabada. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, mshukuru Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa maana unatenda, kwa maana matendo yako ni ya ajabu, kwa maana wewe ni Mungu wetu mwenye huruma. Umetuhurumia jioni ya leo na kutuhudumia. Tunakushukuru. Umetustahilisha, tunakushukuru. Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa mguso wako, asante Yesu, asante Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru e Bwana. Asante Yesu kwa mkono wako ambao umetugusa jioni ya leo. Tunakushukuru kwa kibali hiki cha kuja mbele zako. Asante Yesu. Tunashukuru kwa uponyaji, tunashukuru kwa uponyaji, tunashukuru kwa kutufungua, tunakushukuru kwa kung'oa mapando, tunakushukuru e Yesu. Asante kwa kutuponya, tunakushukuru e Mungu wetu. Asante Yesu, mshukuru, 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 mshukuru.
Sema asante, asante Yesu. Sema asante Yesu. Mshukuru, mshukuru, mshukuru. Kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru kunafungua lango la Bwana, kwa maana shukurani ni ufunguo. Shukurani ni ufunguo. Shukurani ni ufunguo. Shukurani ni ufunguo. Shukuru, shukuru, shukuru katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ari badalia rikatalabada. Ori baria bara. Kama kuna kitu Yesu amefanya maishani mwako, nenda kanisani unakosali, kamtolee sadaka. Amina. Kama kuna kitu ambacho Yesu amefanya, kamtolee sadaka. Amina. Toa sadaka kwa Mungu. Nenda kamtolee Bwana kwa imani. Nenda kamtolee Bwana kwa imani. Utii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo unavotoa sadaka ni ishara ya utii, na ndio maana utii ni bora kuliko sadaka. Amina. Amina. Onyesha utii wako kwa kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. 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 Namshukuru Mungu. Namshukuru Yesu. Sema asante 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 kwa rehema zako. Sema asante kwa huruma zako. Asante e Yesu. Asante e Yesu. Asante Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Naamini kuna wengine wataota ndoto siku ya leo, ndoto ambazo zitaonyesha wazi wamefunguliwa. Roho Mtakatifu akusaidie kutafsiri ndoto hiyo ambayo utaenda kuota kwa jina la Yesu. Rikatalia Baria. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.